Siku ya leo ambao umeifanya. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Ni ombi letu na ombi langu kwa kila mmoja aliyofika siku ya leo, ukapate kusema naye kwa namna tofauti. Dakika chache tulizo nazo, ukajifunue tena kwetu kwa upya. Wako ambao tupo kwenye wokovu miaka 20, wako wengine miaka 30, wako wengine 10, wengine 5, wengine miwili, wengine mmoja, wengine siku ya leo ndio wanakwenda kukujua. Ninaomba kila mmoja aliyoko mahali hapa ukaseme naye kwa namna pekee kwa kile kitu ambacho unasema na kanisa nyakati hizi. Sifa na heshima na utukufu tunaahidi kukurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukiwa kwenye uwepo wa Mungu hivyo, nataka tuongee dakika chache sana alafu tuingie kwenye maombi. Kwa binafsi kwangu imekuwa ni miezi miwili mitatu ya tofauti kidogo. Nimekwepa kuhubiri kwa hii miezi mitatu kutoka tuanze mwaka huu umeanza. Na kila nilipokuwa nahubiri naenda mahali naalikwa sihubiri, naomba tu. Mungu amenipitisha kwenye experience ya tofauti kidogo. Inawezekana labda kwa sababu ya season mpya. Kuna kitu nakisikia ndani sana, msukumo mkubwa sana. Hata jana kama kuna mtu yote alikuwepo uinjilishaji pale, tuliweza kuomba masaa 2 na nguvu za Mungu zilishuka kwa namna ya pekee. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye kanisa na lazima tufungue macho tuweze kukiona. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa upya. Tunahitaji uwepo wake kwa namna ya pekee. Na kama umekuja hapa ni mara ya kwanza, naomba utulie, tutakupa nafasi baadaye uweze kuonja hili jambo. Nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Nafsi yangu, roho yangu kama ayala Baba, oh, nijaze, niweke Masakayaba. The story of 14. Niliona tangazo, nilisahau kwamba nilikuwa nimealikwa. Kwa nilikuwa safari Arusha, nikawa nikiwa njiani nakuja, Nikafungua WhatsApp nikakuta tangazo na picha yangu. Hilo hapo. Naomba wewe sogea hivi ili tusomeke. Sasa hii ya lini? Mbona sijui hichi kitu kabisa. Yule aliyenipigia nilikuwa najua ni kitu kingine. Sasa nikasema the story of 14. Nikasielewi ni kitu gani, lakini yule mtu aliyoandika ile tangazo ilikuwa ni mastermind page yake. Nikaona maelezo mengi nikayasoma. Niliposoma ikaja neno hivi freshness. Wakati nasoma ile message freshness. Kwa hiyo nimeendelea kuhangaika, unajua nikawa natafuta freshness ni kitu gani? Nikawa natafuta mstari wote ambao umeandikwa freshness kupata. Sijui walimu huwa inakuwaje, lakini kwa hiyo nimehangaika kutafuta mstari huo sikupata, lakini nikasoma mstari fulani hapa nikaelewa. Zaburi ya kwanza sura ya kwanza. Sitafundisha, nataka tuombe maombi matatu kwa dakika chache alafu tuondoke, lakini tegemea fresh anointing. Sema amen. Tegemea mafuta mapya jioni ya leo kwa namna ya pekee. Sijui hapa tutakuwa tuondoke saa ngapi? Kwa sababu kuna uwezekano wa saa 1 kamili. Hey. Sijui itakuwaje hapa. Sasa ndo watajua na wengi wangekuwepo na wao ili wakamatwe wajue kwamba tunashindwaga wakati mwingine. Zaburi ya kwanza naomba tusome kwa pamoja, kama unaona 1 2 3 twende. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiye impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Fresh. Wala jani lake freshness. Huyu mtu hasubiri msimu wa mvua. Kuna wengine wanasubiri msimu wa mvua ili wazae. Huyu ambaye anapita hizi hatua, asiyekwenda kusimama, somo lingine hakuketi, huyu amepandwa kwenye sosi ya maji, kwenye kijito cha maji. Na asingeandika hivi ingekuwa watu hawapo, wapo, wako fresh. Wana jani lake alifanyeje? Halinyauki, kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo nikaona ile freshness iko pale, wala jani lake halinyauki, yuko fresh. Sasa nikasoma tafsiri nyingine, Good News, nasema they are like trees that grow beside a stream, that bear fruits at the right time and whose leaves do not dry up. Kwa hiyo hana kiangazi, hana masika, hana nini? Ziko nne, si ndio? Au ni kiangazi na masika, ziko nne. Zote hana hizo. Yeye hanyauki. Ni mpango wa Mungu hivi kitu. Tukiishia kwenye 14 tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo message iliyokuja ni kwa ajili ya wale walioanzisha wawe fresh, wale walioko waendelee kuwa fresh, wale watakaye kuja waendelee kuwa fresh. Mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Katika kuendelea kuhangaika nikatafuta tafsiri hii hapa, sijawahi iona. Neno The Passion Translation. Hii Biblia yangu ina tafsiri hii hapa, ina tafsiri 27. Haipo hii The Passion Translation, haipo. Inasema hivi: he will be standing firm like a flourishing tree. He will be standing firm like a flourishing tree planted by God's design, deeply rooted by the brook of bliss. Sasa inayofuata hapo ndo tamu. Bearing fruit in every season of life. Hapo sasa, he never dry. Ni mtu. He never dry, never fainting, ever blessing, ever prosperous. Hebu mshukuru Roho Mtakatifu, mwambie I'm ever blessing, I'm ever prosperous. Katika kama huyu mtu yupo duniani, natamani niwe mimi. Kama kuna mtu huyu ever Prosperous. Yuko huyo mtu duniani. Hawezi andika hivi kama hawapo. Natamani niwe mmoja wao mimi. Shaka santa baya kasikuraba. Jesus, hallelujah. Freshness. Yuko fresh. Ukimwona miaka 10 iliyopita, yani kinachoongezeka ni anointing inaendelea kuongezeka. Mafuta kwake yanaendelea kuongezeka. Hachakai, hazeeki. Unaongelea mambo ya miaka 14, ukimwangalia leo unadhani ni kijana wa miaka 10 na 21. Fresh. Nilienda kijijini juzi. Nilienda kuwasalimia wazee. Kwa kifupi kikubwa nilikuwa ni connection hichi ambacho kinaendelea. Nilikuwa natamani nikaekee mikono na baba na mama. Na ndio maana wiki hii natembea najiona kama yani ndio first born wa kwa Mungu. Yani mimi ndio first born. Yani first born na last born. Mungu naona ananipendelea. Yani natembea hivi naona napaa. Baba ameweka mikono, ameanza na mama wanashindana. Mmoja Mpentekoste, baba mmoja Mcharismatic. Kwa hiyo wote wako pale. Wameniombea mpaka wanalia. Nilikuwa nataka kusema nini? Kuna mambo mengi sasa na sitaki kuhubiri. Freshness. Nikapofika kijijini kuna watu nimesoma nao. Ni wazee. Ukimwona mapengo ametolewa, amekunywa piwa, amechoka, ananiomba 500. Ashakatabaya. Kama kuna kijana yuko hapa hajaokoka leo, maisha yatakupiga, utazeeka mapema, utachakazwa. Ni mpango wa Mungu tuwe fresh. Sema amen. Miaka 14 inakuwa tu ni historia, lakini tunakuwa fresh. Wakija miaka 20 ijayo tuko fresh. Tukiazimisha miaka 30 tuko fresh. Hallelujah. Freshness. Fresh. Akina Mzee Mtemo na waangalia hapa wako fresh. Tabasamu alipotei, furaha haipotei, yuko fresh. Roho Mtakatifu anatufanya tunakuwa fresh. Sasa nikatafuta tafsiri, nikarudia maneno. Kwa hiyo freshness nikaipata kwenye tafsiri ya The Passion Translation kwamba ni never dry, never fainting, ever blessed, ever prosperous. Tutakapokuwa tunaomba, utaomba haya maneno. Uendelee kuwa ever, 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 never dry, usi dry. Hakuna ile sawa wanasema kuna kuchoka. Hivi jamani, umeshawahi kuchoka asubuhi? Yaani uipendi asubuhi? Ipo tu. Yaani ipo, unaifurahia tu. Msifu Yesu Kristo. Ipo tu. Never faint. Hatutaki aliyokuja leo yoyote hapa tutaomba asije akafaint katikati akamwacha Bwana. Dunia imejaa changamoto. Kuna majaribu na kila kitu, lakini Roho Mtakatifu anataka tuendelee kuwa fresh kila siku. Sasa nikatafuta tafsiri nyingine za dictionary ya kawaida, sio ya kiroho, sio ya kiroho. Nimetumia dictionary mbili ya Oxford na moja inaitwaje sijui. Anasema having its original qualities unimpaired. Having its original qualities unimpaired. That is freshness. Kama wale waliweza kutoa pesa zao wakanunua vyombo. Freshness. Having its original quality unimpaired. Maana yake hata walioko sasa hivi wanaweza wakajitoa zaidi ya wale waliojitoa, kwa sababu hamna unimpaired. Bado upako ule ule uko mahali hapa. Sema amen. Kwa hiyo watajitoa zaidi. Ampigi makofi kwa sababu nimeongelea kutoa. Akaweka maneno manne, anasema full of or renewed in vigor. Vigor ni power, ni nguvu. Iko renewed. Not stale, sore, decay. Kwa hiyo hakuna kudecay, hakuna. Tafsiri nyingine anasema not faded, hakuna kufifia. Ni mpango wa Mungu ndugu zangu. Hakuna kufifia. Ukija fellowship unakuta ndio moto kila siku. Ukikuta una kwaya unakuta upako uko juu zaidi. Akisimama mhubiri akianza kuongea mapepo yanatoka. Hakuna kufifia. Ile biashara kusema zamani charismatic ilikuwa hivi, ndio leo tunataka tuombe hapa, renew freshness ishuke kwa watu. Biashara kusema zamani nilikuwa nasoma Biblia, hiyo ni hii who Stori za zamani. Wewe uliokoka miaka 20 iliyopita, jiandae kupokea nguvu za Roho Mtakatifu dakika chache zijazo. Sema amen. Not worn out or rampant. That is freshness. The quality of being in a new natural condition, not old. Soma habari ya Musa uone. Kafa na miaka 120. Musa 120. Yuko strong, yuko vile vile na nguvu zake. Soma hao akina Yakobo. Wako safi. The quality of being testing. Testing, yani freshness. Kuna ladha. Unakuja fellowship unakutana na ladha. Ladha ya upendo, ladha ya amani, ladha ya furaha. Testing. Unakutana na mtu. Mimi tukija nilikuwa namwambia mtu jana, si ukija fellowship ya chuo kikuu. Ni jana juzi kwa namwambia tulikuwa na mratibu wa fellowship alikuja nyumbani, tulilala naye tukatoka. Nilikuwa namwambia sasa mtu mwingine, yani tuko tunatamani, hautamani kuondoka. Tunamaliza saa 2 lakini mpaka saa 3:30 bado mpo pale. Testing. Fellowship sasa zinakosa test. Hamna test ile. Test, smelling clean. Harufu nzuri unaisikia fellowship. Kasatabaya. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. New grace, new favor. So the quality of not being tired, that is freshness. Hakuna kuchoka. So newness of strength, newness of grace, newness of revelation, newness of power, newness of prayer. Tunataka turudishe nguvu za maombi katikati yetu. Vijana wenzangu, hatutaweza kukamata hii dunia pasipo maombi, hatuwezi. Utakuwa Mkristo wa kawaida, hautafanya impact. Umesikia Bateli hapa anasema walikuwa wanazunguka uwanja, wanazunguka mpaka kule, mpaka walinzi wa ikulu wanamsimamisha. Hatuwezi kuleta impact kama tutakuwa waombaji. Huu mwezi natembea kilomita 9 jiji la Dar es Salaam na likamata miaka michache ijayo, hawatani deny jiji hili. Hashakabaya. Tuna lazima tuliteke kwa maombi, na leo Mungu anataka achie maombi kwa vijana mahali hapa, ili tukamate jiji la Dar es Salaam, tuikamate IFM, tulete mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Prayer. Maombi. Maombi. Tupo kwenye season mpya ya kitaifa, ya mtu binafsi binafsi, ya charismatic na mtu mmoja mmoja. Tupo kwenye season mpya, lazima turudi kwenye maombi. Hatuwezi, dunia ilivyo yenyewe, hatuwezi bila strength kuwa fresh masaa yote, hatuwezi. Ndio maana vijana sasa hivi wanaanguka ovyo tu, mkarismatic kabisa. Kwani mwadise rafiki yangu mmoja jana akaa anaongea mpaka anachoka. Na dili na vijana wananiaibisha mpaka Tanzania mahubiri hawasikii. Naongea kwa nguvu zote kama vile sitahubiri tena, lakini unasikia stori za ajabu. Lazima turudi kwenye maombi. Kijana, hebu mtikise mwenzako mwambie rudi kwenye maombi. Hakuna cha kusema mimi sijui TMCS sijui nini. Rudi kwenye maombi uteke dunia. Ombi la Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 2, tusome kwa pamoja, iko projected pale, 1 2 3 twende. Bwana akanena akaniambia, nilivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Hebu naomba usimame kwa miguu yako. Pasaka saba. Utaanza kusema nilivyozunguka mlima huu inatosha. Upako niliotembea nao panatosha. Mahali hapa nilipokaa panatosha. Mahali hapa nilipokaa panatosha. Mlima huu niliozunguka inatosha. Upako huu niliotembea nao yanatosha. Ni majira sasa ya kwenda viwango vingine. Ninageuka, ninageuka, ninageuka. Omba, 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 omba. Ninageuka, ninageuka, ninageuka. Fellowship omba, baba omba, mama omba, kijana omba, geuka. Ulivyozunguka kwenye hiyo dhambi inatosha. Ulipozunguka kwenye huo uvivu inatosha. Raka, siwaoni watu wakiomba, sijaona watu wakiomba. Yeah. Power, power. Waliochoka nataka niwaone. Waliochoka Freshness. Freshness. Wainjilisti, freshness. Fresh anointing. Freshness. Unatoa neno lenye mafuta fresh kila siku. Hakuna kuchoka. Kasakabayasa.
Moyo, moyo, moyo.
Matokosikiabas.
Katika jina la Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Tena katika kuhubiri Bwana.
Naomba tulie kidogo, dakika chache, tulia kidogo. Masaka ya Baba. Tumalize hapa, tumalize. Tulia tu kama unaweza kukaa, kaa dakika chache. Kaa kidogo, tuwe uwepo wa Mungu dakika chache, kaa tena kidogo. Tumalizie katika jina la Yesu. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa. Sasa hii ni the story of 14. Sababu ni chapter ya 14. The story of 14. Sura Kutoka 14. The story of 14. Bwana akamwambia Musa, mbona waka kwenye hicho kidole sasa, jini mahaba, pepo kwenye mkono, pepo kwenye mkono, nguvu za Mungu zinashuka ndani yako. Mwachie dada, toka, fire, fire kwenye hicho kidole, fire, fire Holy Ghost, fire, mwachie, toka, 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 mwachie dada, mwachie, toka, endelea kuomba, endelea kuomba, acha kushangaa, endelea kuomba, power. Jesus. Nguvu za Mungu zinashuka kwa watumishi hapa. Watumishi mko hapa, wanakwaya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zinatembea ndani yako. Roho ya maombi. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Prophecy. Kuna mtu anapewa karama ya unabii. Prophecy. Prophecy. Utatamka maneno yanatokea. Prophecy. Power. Power. Power of Holy Ghost. Power everywhere. Prophecy. Pokea una. Mungu anakuambia nenda mbele. Nenda mbele. Unataka kurudi nyuma kwa sababu ya changamoto unayopitia. Bwana anamwambia mtu mmoja hapa, nenda mbele. Nguvu za Mungu zimekufunika hapa, nenda mbele. Then the Lord said to Moses, why are you crying unto me? Tell the people to go, to get moving. Get moving. Songeni mbele. The Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Ni wakati wa kwenda mbele. Haijalishi mambo yametuzingira yakoje, ni wakati wa kwenda mbele. Sema Bwana Yesu, nitasonga mbele. Haijalishi changamoto unazopitia, nitasonga mbele. Nitasonga mbele. Nitasonga mbele. Nitasonga mbele. Sema nitasonga mbele. Sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Hebu omba kwa dakika mbili, omba. Sema nitakwenda mbele. Omba, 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 omba. Sema moving, I'm moving forward. I'm moving forward. Omba kila moja. Sema ninasonga mbele. Haijalishi majaribu, haijalishi changamoto, haijalishi majaribu, nitasonga mbele. Sema ninasonga mbele. Sema ninasonga mbele. Sirudi nyuma. Masheko, rakakaka, rakakaka, yekekeke. Kuna dada ye. Rakoseka. Kuna dada ulitaka urudi nyuma, songa mbele. Sauti ya Bwana umekuja leo, sauti ya Bwana inakuambia nenda mbele, usirudi nyuma, usirudi nyuma, nenda mbele. Omba, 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 nenda mbele. Nguvu za Mungu ziko juu yako, nenda mbele. Shaka pa pa pa. Jesus, Jesus. Nguvu za Mungu zimewafunika watu hapa. Nguvu za Mungu zimewafunika watu hapa. Rako shakatarabaya. Yekekeke. Ulitaka ukate tamaa, kuna nguvu za Mungu ziko juu yako. Power, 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 power of Holy Ghost. Huwezi vumilia tena, huwezi vumilia tena. Power, Freshness, mafuta mapya, pokea power, power. Mimi nakuambia tunaenda viwango ambavyo hawataweza.